Kuna sehemu nyingi ningeweza kwenda kama wengi wetu tulipo hapa, tuna ratiba zetu nyingi tu, lakini tukatenga muda huu na kuchagua nyumba hii ambayo sauti ya Mungu inasikika. Ni baraka kweli.
Naam, kwa hakika maandiko matakatifu yamesema na hakika kila goti litapigwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kukiri kana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hili limejidhihirisha baada ya msanii anayejulikana kwa jina kama Abdul Rajab, anajulikana kwa jina lake la umaarufu sana katika ulingo wa sanaa kama Harmonize, kuonekana katika ibada siku ya hapo jana na kupiga goti na kuomba baraka zake mtumishi wa Mungu katika kanisa moja pale nchini Tanzania. Ni jambo ambalo limepata kuibua hisia mseto, ikibainika kana kwamba msanii Harmonize anafahamika sana katika dini yake ya Kiislamu na dini ya Kiislamu na Ukristo, na kati ya baadhi ya miamala ambazo Wakristo na watu na Waislamu wanatofautiana ni ikiwemo hapa kwake Yesu ni mwana wa Mungu. Hili jambo limepata kuibua hisia mseto ambapo mafans, dogo marafiki wake Harmonize kuonekana wakipinga kwa vikali hatua yake ya kwenda kanisani na kupiga goti katika madhabahu na kuombewa mbele ya umati na kisha kufuatisha katika Instagram yake na kuandika hivi na nukuu: leo ni siku ya maana sana, ni siku ambayo nimejisalimisha na kuwa na siku ya kimaana sana katika maisha yangu. Best Sunday, akifuatisha katika ile caption. Watu wamekuwa wakigombana, wengine wakijaribu kuchanganua ni kwa nini na njia gani Harmonize ama kwa sehemu gani Harmonize amepata kuidhalilisha dini yake ya Uislamu. Waislamu wenzake wakionekana kumwombea dua Mwenyezi Mungu apate kuwamponya, huku wengine wakisema inna lillahi wa inna rajiun pale kwenye comment section. Sijui maoni yako yatakuwa yepi na unachukulia kivipi swala hili la Harmonize kwenda na kujisalimisha katika kanisa takatifu lake Mwenyezi Mungu ambalo ni la Ukristo na kuacha dini yake ya Uislamu. Naomba utupe maoni yako pale kwenye comment section. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe pale ndani ya Visign Media, kisha hakikisha umepata kuwajulisha marafiki zako tupate kuwapombea na habari zote zinazokita kambi kote nchini. Usisahau kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii kama Visign Media hapa kwenye YouTube, Facebook unatupata kama Kenya Gossip Club, TikTok unatupata kama Roboy KE, na upande wa Instagram unatupata kama Roboy254. Naomba upate kutufollow na kisha usisahau kufanya laheri. Tupatane tena wakati ujao. Jina langu ni Victor.
Nimebarikiwa sana jioni ya leo. Kuna sehemu nyingi ningeweza kwenda kama wengi wetu tulipo hapa, tuna ratiba zetu nyingi tu, lakini tukatenga muda huu na kuchagua nyumba hii ambayo sauti ya Mungu inasikika. Ni baraka kweli. Mimi sio mzungumzaji sana, especially linapokuja swala la Mungu, kwa sababu mimi ni shabiki mkubwa sana wa Mungu. Neno la Mungu ambalo linatolewa na my brother hapa Pastor Tony limekuwa likinigusa kiasi siku. Mimi ni mfuatiliaji mzuri sana, na nilijiambia binafsi kwamba mnihesabu kama familia, kila muda ambao nitapata wakati basi nitakuwa nakuja natembelea na mimi nijifunze kidogo. Ninaamini mengi, tuna mengi ya kujifunza, lakini pia kukumbushwa zaidi kuhusu Mungu. Unajua kuna wakati mahubiri yanaendelea hapa, kuna kitu akizungumza hapa pastor, very inspiring. Alisema kwamba tuna bahati sisi ambao tumemfahamu Mungu tukiwa bado vijana, na hata ukiacha vitu vyako vyote Katenga muda wako kumkabidhi Mwenyezi Mungu. Mungu wakati huu bado upo kijana, basi kuna Mwenyezi Mungu ana consider zaidi. Nabarikiwa sana neno lako Pastor, Mungu akubariki sana kujalia uhai. Lakini pia kama nilivyosema, mimi sio mzungumzaji sana. Nawashukuru nyote mliojitokeza jioni ya leo, na Mungu ametubariki kufika hapa. Na mwisho nitawaambia tu basi aturudishe majumbani kwetu salama, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi sana kuwepo hapa. Lakini pia na Harmonize nimefurahi kuona amefika hapa amepona kikohozi, maana anaanzaga kwa kukohoa. Na amejua kabisa kwamba kwa Yesu kuna ulinzi. Wale watu tuna hajaja nao hata mmoja. Kwa mimi nimebarikiwa sana.
Wanaitwaje? Wanaitwaje?
Wale wa misuli misuli wa wakina tuna tuna.
Watuna tuna.
Ya, ni kitu kizuri sana sisi kama watoto wa Mungu. Baba, mimi nashukuru sana sana sana.